Na ndugu mtazamaji wa BUKOLITZ Media, mimi naitwa Amos Maziku, niko katika eneo hili ambalo liko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha. Ni eneo moja ambalo ni zuri, sehemu ambayo imetulia sana, na lengo letu kubwa ni kuona kwamba watu wanazidi kujipatia ardhi, watu wanajipatia asset, tukiamini kwamba ardhi ni mali inayo ongeza thamani kila siku. Kwa sababu hiyo, siku za usoni zijazo ardhi itakuwa ni ngumu sana kupatikana. Na ni kwamba kila wakati maeneo yanazidi kupata potential. Kipindi cha nyuma hata pale palipojengwa stendi ya Magufuli, yale maeneo yalionekana ya kawaida tu, lakini baada ya stendi ya Magufuli kusogea pale likaonekana lenye thamani kubwa. Kwa hiyo maeneo haya yote ni maeneo yenye potential, ni maeneo mazuri, kuna miti, kuna makazi ya watu tayari, kuna umeme naona hapa unapita. Kwa hiyo inaonekana maeneo haya yako tayari kabisa kwa watu kukaa, kufanya biashara zao, mambo yametulia.
Ndiyo mheshimiwa, ni kwamba eneo hili hapa tayari lipo kimakazi zaidi. Ukishaangalia katika mazingira yalozunguka unaona kabisa kuna umeme ambao upo na productive na ni nguvu kabisa, umeme wa 3 phase. Lakini pia ukiangalia majirani, kuna majirani wengi wa aina tofauti ambao wamejenga katika misingi iliyokuwa bora. Lakini pia kuna hali ya hewa ambayo inavutia zaidi. Unaona miti ni mingi, unaweza ukaishi lakini ukawa una enjoy hewa safi kutoka maeneo ya Kibaha Boko Timiza, ambao ni maeneo tunakuletea sisi kama Gift Property kwako wewe ndugu jamaa au rafiki uliyepo katika jiji la Dar es Salaam, lakini au wengine ambao wapo nje ya jiji la Dar es Salaam pia. Nyote mnakaribishwa, njooni mjipatie kiwanja na Gift. Gift tunakwambia your success is our dream.
Shukrani sana Mr. Prince. Naona maeneo haya hata kama mtu akiweza kuweka hata nyumba ya wageni, sehemu ya kupumzika, watu wanaweza kutoka mjini wakatulia hapa weekend, watu wakapata vinywaji vyao hapa kwenye sehemu ambayo imetulia sana. So unajua siku hizi watu wengi wanataka, sio hawataki makelele. Unaweza kukaa maeneo hayo unajisomea kitabu. Kwa watu kama waandishi wa vitabu wanaweza kaa akili imetulia sana badala ya kukaa sehemu zenye moshi muda wote.
Katika upande mzima wa malipo, sisi kama Gift Property Company tumetenga ulipaji wetu katika 3 phases au magroup matatu ambayo ni tofauti. Group la kwanza ni lile group la kwanza ambalo ni la cash au malipo ya moja kwa moja, ambayo mteja tunavyomleta site anaweza akavutiwa na eneo na kufanya malipo papo kwa papo au baada ya siku mbili baadaye, lakini akafanya malipo ya jumla kwamba ninalipia hiki kiwanja, ninahitaji hiki kiwanja. Maanake yale malipo tunakuwa na discount ya 10%, 10% ya gharama. Kwa mfano kama ni kiwanja cha milioni 4, gharama yake ambayo inakuwa ni discount inakuwa ni 400,000. Baada ya kulipia milioni 4, maanake mteja ataenda kulipa milioni 3,600,000. Hiyo ndo discount kwa watu wa cash. Lakini katika upande mzima wa pili ni upande wa installment. Upande wa installment huu hapa ni upande ambao tunafanya malipo kidogo kidogo ndani ya mwaka mmoja, lakini na kuendelea. Kuna upande wa installment wa kwanza ambao ni wa 30%. Tunaanza na 30% ya gharama ya kiwanja. Baada ya pale sasa malipo yanayofuata unafanya kidogo kidogo ndani ya mwaka mzima. Lakini pia kuna wale ambao wengine wanaanza na 50% na malipo yanayofuata wanafanya kidogo kidogo ndani ya mwaka mzima, au mwaka kidogo tunakuongeza na tunakuexpandia miezi miwili au miezi mitatu kutokana na sababu ambazo zitakuwa zimekufanya uweze ushindwe kufanya malipo ndani ya mwaka huu mzima ambao tunakuwa tumekupa. Lakini malipo ya tatu ni malipo ya corporate purchase. Corporate purchase hii tunaiweka vipi ndugu mwandishi? Hii hapa tunavyoenda kwenye taasisi au tukipata watu kutoka jamii moja ambao wako na uniform moja, wapo katika groups au ni watu ambao wanashirikiana kufanya kazi tofauti tofauti, manake wale watu tunawatreat kama corporate purchase. Sisi kama Gift Property Company tumeona hii offer tuwawekee katika misingi hiyo hapo, ili tuweze kuwafikia watu wengi sana na watu wengi waweze kupata viwanja. Hii hapa tunaiweka hivyo kwa sababu gani? Tunavyowapata watu watano kutoka group moja au zaidi ya watu watano, manake gharama ya kiwanja aidha ni milioni 4 au milioni 6, hiyo hapo gharama utailipa ndani ya miaka miwili. Just imagine ndani ya miaka miwili unalipa gharama ya shilingi milioni 4. Kweli si unaona kwamba tunakuwa tumekufanyia fair zaidi? Yes, maisha yanakuwa ni mepesi. Kwa hiyo unaweza kwa deposit 200,000 kwa kila mwezi au 100,000 na point kwa kila mwezi, ili mradi uje ukamilishe malipo ya kiwanja chako. Hivyo ndo aina tatu tulizokuwa nazo sisi kama Gift Property Company. Tunawaleteni sisi kwenu, si nyie hapo wateja wetu, ili muweze kufanya malipo, lakini muweze kufanya biashara na sisi Gift Property. Tunajitahidi kuweka conditions ambazo ni nyepesi na tunaweza ambazo zinaweza zikamfavor kila mmoja wetu, kwa sababu tunajua Tuna majukumu mengi, lakini sisi kama Gift Property dream yetu ni kumuona kila mmoja akimiliki kiwanja. Asante mwandishi.
Ya, asante sana ndugu Prince kutoka Gift Property Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kupima, kuuza viwanja, inafanya management ya majengo na mambo mengi mazuri sana. Kwa hiyo nikukaribisha sana wewe mtazamaji popote pale ulipo ndani ya nchi hii hata nje ya nchi, unaweza kujipatia kiwanja na malipo ni rahisi kabisa, unaweza kudeposit fedha kwenye benki. Kwa hiyo popote pale unaweza ukafika, ni eneo serious, limepimwa, ramani iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukawa mkoa wowote ule na kupewa maelekezo na ukaweza kulipia ukamiliki kiwanja chako bila tabu kabisa kabisa. Namna gani ambapo tutaweza kukapata hati?
Katika upande mzima wa hati, sisi kama Gift Property Company tunawarahisishia wateja wetu kupata hizi hati. Upatikanaji wa hati, manake mteja anavyofanya biashara na sisi, tunahakikisha kwamba tunavyofunga biashara na yeye anapata hati miliki ya kwake, yeye ndo anakuwa mmiliki sasa wa eneo alilonunua, manake kama ni kiwanja au kama ni shamba. Bila shaka sisi kama Gift Property Company tuko na strategy nzuri, lakini pia tunayo mifumo ambayo inamfavor mteja katika upande mzima wa ufuatiliaji wa hati. Kama unavyojua, kama ulishawahi kufuatilia hizi process, hati kidogo ni process ambayo ina mlolongo mrefu kidogo, lakini sisi kama Gift Property huwa tunatumia muda, lakini pia tunawatumia watu wataalamu ambao wako professional katika hizi swala. Tunafuatilia mchakato kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maanake tunakuwa bega kwa bega na mteja. Tunahitaji labda cooperation tunayohitaji kutoka kwa mteja ni nini? Tunahitaji atupe majina matatu, then atupe passport size yake, na kama ana kopi ya kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha mpiga kura, ili sisi tuweze kufanya mchakato mzima wa hati. Then after cooperation tutayoitaka kutoka kwake mteja ni kwenda kutusainia zile form za hati, lakini pia kwenda kuchukua hati manispaa. Kama unavyojua, swala zima la utoaji wa hati limekuwa kwamba ni issue fulani ambayo ni secret na inahitaji privacy. Kwa hiyo tunachokifanya ni mteja anaenda kupokea ile hati, lakini sisi kama Gift Property Company tunakuwa processed, tuna process ile hati kwa 90%. Mteja yeye ataperform katika ungwe chache sana, vipengele vichache sana ambavyo vitakuwa vinahitaji uwepo wake yeye, lakini hivi vipengele vingine sisi kama Gift Property ndo tunakuwa liable na tunahakikisha mteja anaipata hati yake kwa muda sahihi. Katika upande mzima wa site visit, sisi kama Gift Property Company tunayo magari ya kutosha, tunao usafiri wa uhakika na haraka zaidi. Kwa kila siku tunafanya site visit endapo popote utapotaka, sio kwa Dar es Salaam tu, lakini kwa upande wa Tanga, Morogoro, Dodoma pamoja na Arusha. Muda wowote utakaotaka kwenda site, sisi kama Gift Property tutakuhudumia, tutakufuata eneo lililokuwepo, tutakupeleka site na tutakurudisha eneo utakalokuwa unaelekea pia. Kutokana na hilo basi, sisi kama Gift Property tumeona tusiweke gharama yoyote ambayo inaweza ikamkwaza mteja au ikamkwaza mtu yoyote upande wa pili. Hivyo basi tunafanya hii site visit bure tukiwa na usafiri wa kampuni, lakini pia tukihusisha madereva makini na madereva wenye waredi mkubwa ili kuweza kufikisha wateja wetu site bila bugudha wala bila changamoto yoyote katika barabara.
Prince, unamaanisha usafiri ni bure kabisa, na umeniambia mna viwanja Arusha, Tanga. Kwa hiyo mtu aliyeko Dar es Salaam akitaka kuona viwanja vya Arusha, mnamweka kwenye basi, anasafiri anaenda Arusha, si ndio bana? Mnampeleka au mnampeleka kwa helikopta?
Ujue kidogo tunavyosema kwamba ni Tanga, Arusha, lakini pia na Dodoma, maanake sisi pale tunazo ofisi zetu ambao ni matawi ambayo yapo kule. Maanake tunavyosema hivyo, aidha ni mteja yupo Dar es Salaam anahitaji kwenda labda Arusha, ni mteja yupo Morogoro anahitaji kwenda Dodoma, huwa tuna strategy nyingi nyingi ambazo tunazitumia. Aidha kama ana ndugu au jamaa au rafiki ambaye anaweza akaenda katika eneo la site kwenda kuvisit na akaja kumpa feedback ambao kwamba yes, eneo hili ni productive au eneo hili ni safi, unaweza ukaishi ukafanya biashara na nini, linakuwa ni vyema zaidi. Maybe kama yupo mbali, huwa tunashare kitu kimoja ambacho tunashare ni ramani katika njia ya soft copy. Tunamtumia either kama kwa kutumia email au kama anatumia WhatsApp au Telegram na nini, tunatumia hizo social medias, tunaweza kushare ramani, then ana choose kama anachagua kiwanja kwamba nimekuwa interested na kiwanja namba fulani na nini, then tunafanya naye biashara. Kwa hiyo tupo pote, tupo online, lakini pia tupo Katika jamii kwa ujumla.
Ya, ndugu mtazamaji, sasa nafikiri umeelewa kwenye swala zima la hati, umeelewa pia kwenye swala zima la kuweza kutembelea maeneo mahusika kabisa. Kwa hiyo ni ishu mahususi, ni ishu mahususi ya kumiliki kiwanja, ni ishu serious, ni ishu ambayo inashika hela, inatengeneza mali ambayo ni ya kudumu. Kwa hiyo ina maana kwamba watoto mpaka vijukuu na vitukuu wanaweza kukushukuru sana huko siku za usoni kwa kuona kwamba mzee alifanya kazi ya maana kuhakikisha kwamba anamiliki maeneo mazuri na yakaendeleza. Kwa hiyo wale ambao mnafikiria kutanua na kutulia, kutoa, kuwa na nyumba, kuwa na sehemu za kuweza hata kufuga, kuwa na maeneo ambayo unaweza kujenga hata nyumba za wapangaji. Mji unazidi kupanuka kuelekea huku. Unapotoka jiji la Dar es Salaam unakuja Morogoro, mji unazidi kukua kuja Kimara, kuja huku Kibamba, kuja Kibaha. Ni muda si mrefu sana utakuta Dar es Salaam itakutana na Morogoro. Kwa hiyo ina maana kwamba ni muda mwafaka kuweza kusimama na kuweza kuhakikisha kwamba unaenda vizuri, na tutakusaidia sana kwenye hasa swala la hata la ujenzi kwa mtu ambaye unahitaji kusaidiwa mpaka kuhakikisha kwamba nyumba yako inajengwa hapa. Tuna wataalamu, tuna watu ambao ni masupplier wa hakika kwa bei nafuu ya vifaa mbalimbali. Kwa hiyo jisikie kabisa kwamba Gift Property ni sehemu sahihi ya kuja kushirikiana nayo. Asante sana kwa kuweza kufuatilia BUKOLITZ Media. Mjulishe mwenzako, ukiweza pia uweze kusubscribe kwenye hii media yetu. Hakikisha pia una share hii taarifa kwa sababu ni habari njema. Unapokuwa na kitu kizuri, share na jirani yako, wajulishe watu mbalimbali waweze kumiliki viwanja. Asante sana, Mungu aweze kukubariki.